Karibuni sana wanangu.
Asante sana.
Kijanangu, karibu jisikie upo nyumbani. Mimi ndo mamake mdogo Mima na mimi ndo niliowaita hapa kwa ajili ya mazungumzo. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa. Naona ushamleta mkwe. Sasa lengo la kutaka uwepo wewe hapa, nadhani mwenzako ameshakuelezea kila kitu na mmezungumza nyumbani. Kiu yangu mimi ilikuwa nataka kuona kwamba kijana ambaye unaishi na mwanangu ni mtu smart, unaweza kumsimamia mwenzako kwenye biashara zake ambazo anahitaji kuzifanya. Nashukuru Mungu nimekuona, na nataka nijue nyinyi wenyewe mmejiandaa kwa ajili ya biashara gani?
Naomba unisikilize mama. Masuala ya familia yenu na masuala ya biashara sijui. Naomba mkaongee kwanza na mama yake Mima. Maana yule mama amekuwa sana kero kwangu man. Hiyo pesa ambayo ni mtaji ambao nitaka kutoa kwa Mima, naomba ukampe kwanza yule mama yake Mima. Alipe madeni yake, aache kunifuatilia mimi kama nimekula cha kwake man. Sina ubaya na hii familia. Mbona mnaniandama sana man? Linatoka hili, linaibuka hili, linaingia hili, linazalishwa hili. Nimechoka man.
Kwani kuna tatizo gani? Kwa sababu mwenzako anahitaji mfanye biashara ili kujikimu kimaisha. Habari za madeni ya dada yangu, wewe asikuumize akili, mwachie madeni yake apambane nayo mwenyewe.
Hayo unayazungumza, yaani wewe ungevaa viatu vyangu man. Vaa viatu vyangu kuanzia chini kwenye unyayo, soli mpaka kwenye miguu yangu, afu ifike kwenye kichwa chako, ndio utajua mimi nini kinanigusa man. Ninapitia mengi sana ambayo mimi siwezi nikakwambia wewe man. Mima, utanikuta nyumbani. Kama ndo hilo mimi siwezi man. Kamalizane na mama Mima. Asante.
Hiyo ndio changamoto nayopitia mamdogo.
Kweli mimi unapitia mengi. Nimeona una kazi kubwa sana na unatakiwa utulize akili yako. Sasa kama mwanamume ni huyu, sasa kuna nini hapo kinaendelea? Kwa hiyo wewe umeridhika kuishi maisha ya mtu ambaye hakuhitaji? Ila kwa nikwambie kitu kimoja, binti yangu wewe bado mrembo sana na ni mdogo sana, usikate tamaa. Unajua hata wazee wetu wa zamani walikuwa wanawatafutia watu wa chumba, waume wake waishi nao, pamoja na kwamba wafahamiani na wapendani. Mimi naamini atakupenda mbele ya safari. Funga mkanda. Hicho ulichoamua kutaka kukifanya, mimi nakusupport. Fanya biashara, atakupenda. Alafu kuhusu issue ya mama yenu, niachieni mimi nitadili naye.
Sawa mamdogo, nimekuelewa.
Nyumbani Mima ananisubiri, mimba mpachika bila kutaka, ndoa ya mkeka nililazimishwa, moyo wangu uko kifungoni.
Hey, wifi, karibu.
Asante wifi yangu.
Mbona furaha kiasi hicho?
Ah, yani uacha nilipotoka huko sokoni. Yaani kuna mshamba, yani mshamba kaingia kingi. Yaani kanzu la 300,000 kaniuzia shilingi 30,000. Na ile saa yangu nikampatia. Yaani na Ramadhani mume wangu atavopendeza. Hey, yaani kama unavyomuona.
Na kaka yangu anavyokupenda.
Yaani wewe acha.
Maana vitu vyote anakujali wewe.
Hey, yani, hey. Kwanza nikuonyeshe kwanza. Maana tusiongee sana.
Mbona dua vipi? He, hii ndo kanzu wamekupiga.
Jamani. Hii nimeondoka nayo ni kanzu kabisa, napewa ni kanzu.
He, mjini hapa uje na akili wifi yangu, sio nakurupuka.
Oh. Mjini wajanja wengi, nikajua mimi ndo mjanja, kumbe mimi ni mshamba. Ah, mimi nishapigwa mimi.
Wifi Warda, unasahau kanzu yako.
Wifi wao, unasahau kanzu yako.
Karibu.
Za saizi.
Salama.
Samani, nilikuwa na shida, dada anaishi humo ndani.
Ah. Baby, we Shunwe,
Abe.
kuna mgeni wako.
Dasafina.
Naona shongo hapa pameshaanza kuchangamka tayari. Naona ushapata kichwa cha kuamka nacho mpaka asubuhi. Kwa hapo naona leo nitaondoka nikiwa mnene kabisa. Fanya mpango niondoke.
Dasafina. Huyu sio kichwa.
Ama kweli. Shoga yangu, yani wewe kila siku kwako ni msiba. Hakuna hata siku moja ikawa kwako nikija hapa mimi sherehe, sijaondoka bila hata kunyanyua mdomo wangu. Unajua kwa na mimi nachoka. Eh? Haya, huyo mwanaume huyo mwenye sura mpama kama mbuzi wa itima. Vipi kwa huko mmelala tu kwa mnaruka huko mkitanda kwa mnapiga story? Eh? Mimi nikajua kumuona mkaka kote kujitanua hapo mlangoni, nikajua labda mkwanja wangu upo. Kumbe umekopesha. Naongea na wewe.
Ashunu. Mimi nina kidogodogo kitu hapa. Ngoja niangalie tumpe.
Hayo ndo maneno. Shilingi 2000. 2000 kama 2000. Eh? Simba huyo. Haya. Ndio kama shilingi 2000 na hela ya kula leo mnayo. Eh? Sikiza nikwambie, Selina, naomba usinitafute undani wangu. Usinitafute undani wangu. Naomba mtafutie hela yangu peke yako huko unapojua wewe. Iwe kwenye vibubu, iwe chini ya godoro, nataka hela yangu. Hapa leo mimi sing'oki. We bwana we, sijui ndo nani? Na umesema nani yako? Sio kichwa hiki, si ndio? Sasa mkope. Hapa mimi leo siondoki mpaka hela yangu. 2000 hii leo ya kunywa maji wa usumbufu. Na gharama zote kutoka huko mpaka kufika hapa. We! Tena msinichanganye kabisa.
Alafu nitaka nikwambie kitu. Dada nilimuita hapa kuzungumza naye, lakini dada yangu anaonekana swala la yeye kubadilika halipo akilini mwake. Yaani nimeongea naye hapa tumechaluana. Unajua tumechaluana. Kazi tuna.
Sasa mamdogo, unafikiri mimi nitafanya nini tena?
Mimi afu sipendi uongee kwa unyonge Mima. Upo na mimi mamako mdogo. Nilichokiwaza mimi sasa ni kwamba vikaongee na mwenzako, mshawishi pale mnapokaa sasa hivi muhame. Unajua kwa nini? Mkihama yule atakuwa hajui mnakaa wapi, ataacha kuwasumbua.
Mamdogo, wewe unavyofikiria atakubali kweli?
Nishakwambia habari za siku zile, achana nazo. Mapenzi yanakujaga automatically mama. Haya nayokuambia mimi yatakujengea upendo kwa yule mwanaume. Amini ninachokwambia.
Mamdogo, mimi sidhani kama atanielewa. Sio mwenyewe uliona siku ile. Mamdogo, mimi sidhani kama atanielewa. Na ukiangalia yule anafanya kazi ya ulinzi na huo mshahara wake sidhani kama unafika hata 200,000. Na hata akipokea ukoo wake wote unamtegemea yeye. Mimi atanielewa kweli swala la kuhama? Na afadhali angekuwa amenioa kwa ridhaa yake. Amelazimishwa. Sina matumaini kabisa. Hiyo pesa ya kuhama hatatolea wapi?
Nalitambua hilo. Nisingekushauri umwambie muhame wakati najua kabisa pesa zenu ni ndogo. Mimi ninachotaka ufanye kitu kimoja tu. Wewe kikubwa kamshawishi yule bwana. Akikubali kuhama, njoo niambie, mimi nitawapa kodi.
Mshuno. Na ingine namaliza hapa. Natoa zote.
Nyo! Kumbe mnajizima data eh? Yaani mimi kitambo mjini tangu enzi ya Longido. Mbuzi wakubwa nyie. Ha ha ha, tena wewe. Hapo unaenda nakupa lisali moja. Jitahidi kiingie kichwa kingine nipate mkwanja wangu.
Basi sawa mamangu, nimekuelewa.
Na hata ukikwama utakuja kusema, hamna shida.
Haya, nimekuelewa mdogo wangu.
Mwanangu, sasa tunywe chai.
Oa namba. Naona ukiangalia mazingira hapa unaona kabisa kwamba kuna namba mpya. Sasa katika maelekezo hapa ni kwamba unajua mitikasi yetu ya upigaji hususan kwenye masuala mazima ya utapeli, lazima uwe na mtu ambaye ni wa kike. Yule anawaaminisha mkiingia sehemu yoyote kwenye ofisi yoyote anakuwa anawaaminisha kwamba kila kitu kipo sawa, kipo sawa. Kwa hiyo katika mitikasi yangu na kuangalia angalia nani anafaa nani hafai, nimepata bimama huyo hapa. Umeona? Sasa hapo tunamgea namba. Naye anakuwa ni moja kama
Moja kama moja hii.
moja kama moja, mama mtu, umeelewa? Sasa cha kuzingatia hapa, maana kodi zote mazingira yote utamuelekeza. Oya mama mtu, hapa si ndo maskani poa. Huyo ndo mdogo wangu familia, yani damu yangu chafu yangu hapa yani.
Nashukuru Shem kukufahamu.
Nakubali, mimi nashukuru sana kukufahamu shemeji yangu. Vipi ana filimba huyu?
Ndiyo nafahamu.
Hii hapa shemeji yangu.
Zatiti, my darling, my beautiful girl. Zatiti, Zatiti, ujue leo nimekuwaza sana. Nilipokuwa ofisini nimekaa nikafikiria sana. Sasa wakati nakufikiria nikafikiria siku ile niliyokuoa, siku ile. Ilikuwa nzuri.
Kweli?
Very beautiful. Sasa mke wangu, nimekumisi sana. I miss you so much. Oh.
Ngoja kidogo.
Usiende mbali, usiende mbali. Sogea karibu yangu.
Serious, babe.
Yeah, very serious. I miss you. Nimekumisi sana leo.
Kweli?
Afu leo nina mood
Mm.
za titi. Oh my God. Nimeoa. Nimeoa mrembo sana.
Lakini mume wangu,
Yes.
mimi nilijua unaniamsha kuhusiana na masuala yako ya kazi, au aidha una matatizo, au labda umepata shoti. Mapenzi babe. Serious? Oh, unajiweza titi, kitanda hiki chote leo mimi na wewe. Serious?
Oh, sio hivyo. Ah. Hamna chochote kazini, hamna tatizo lolote kazini. Hamna shida yoyote leo. Mishahara nimelipa. House yule mlinzi nimeshamlipa. House girl nimempa. Tena house girl nimempa baby, nimempa na nguo za kwenda kununua nguo. Yeah. Kwa hakuna shida yoyote. Leo tunatakiwa tuenjoy. Kitanda kimejaa mahaba na mapenzi ya moyo wangu kwako Zatiti. Enjoy.
Kweli?
Yeah.
Mapenzi, mapenzi. Kweli, Alan? Unataka tufe njaa humu ndani? Mapenzi yatakusaidia nini? Utanunua gari kupitia mapenzi? Unaweza ukanunua majumba kupitia mapenzi wewe, Alan? Mapenzi yana faida gani sasa? Eh? Au unataka tufilisike mimi nichekwe na marafiki zangu? Mimi ninachotaka ni pesa. Nilichofuata kwako ni pesa mume wangu na sio mapenzi. Mapenzi yatakusaidia nini wewe?
Basi basi basi. Basi pole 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 pole.
Utazoea tu shemeji yangu.
Sio muda, nataka kwenye mfumo na ataelewa taratibu. Sawa? Vitu vidogo sana hivi. Na sio vya lazima. Ila vitu vidogo. Vitu vidogo. Kwa mimi nadhani tumeelewana, si ndio?
Hapo wenyewe mbona shemeji yangu ile mbona kanoga hapo wenyewe ndugu yangu. Yaani kwenye mazingira ambayo leo umetafuta peace. Hii ndio peace. Kwa sababu maisha kweli najua kabisa hii tunaweza kaenda nayo maskani aina yoyote. Watu wadogo lazima waelewe, wajua kabisa ile blaza mkubwa namba kama namba ya ana chuma. Na chuma chenyewe ndio hichi hapa hichi. Ah, nakubali. Hii umetuongezea namba familia yangu. Yaani hii yenyewe mazingira ni tunatamba nayo sehemu aina yoyote. Tunaingia kwenye mitakasi aina yoyote yani. Kwamba hamna mtu yoyote anaosumbua. Kwa maisha kweli kabisa hapo yenyewe blaza mkubwa. Respect sana.
Basi limeisha mdogo.
Nakubali.
Nadhani tumeelewana, si ndio?
Yeah.
Namba
moja kama moja.
Moja.
Namba.
Nadhani tuondoke basi.
Ah, shemeji. Wawe chafu.
Eh? Right? Nikitaka mapenzi nina washikaji zangu huko nje. Si ndio? Babe. Good night.
Zatiti. Zati za ah. Ah.
Samahani kaka.
Bila samahani. Unaitwa nani?
Naitwa Arafa.
Wow, Arafa. Okay, samahani, unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Haina shida.
Yaani ndugu yangu, hapa nilipo na matatizo hatari.
Kuna shida gani tena?
Wewe acha tu. Pale ninapokaa nina madeni. Yaani ninachotaka tu hapa nimwambie kiongozi anipatie pesa kidogo nikamlipe yule dada na mimi nihame pale. Maana naona ananitumikisha na anipi hela yoyote. Hela anapokea mtu mwingine, kazi anafanya mtu mwingine. Na ukiangalia mwili wangu ndio unatumika.
Mimi nitaongea naye, kila kitu kitakaa sawa. Utapata hela, utaenda kulipia huko unapodaiwa na utamlipa huyo mdada, alafu katafute sehemu ambapo unapotaka wewe. Ila kuhusu kuongea naye ondoa shaka,
Sawa, nitashukuru sana.
usijali.
Vipi lakini kazi kwa upande wako?
Kwa upande wangu kazi zinaenda sawa tu, kwa sababu kila ninachoambiwa na ndio ninachokifanya. Vipi na yeye kwa upande wako?
Ah, mimi pia.
Oya, sikia nikwambie mdogo wangu. Kuna mchongo mmoja nataka tuufanye. Huo mchongo tukiufanya tunapata mazingira ya pesa safi, au tunakuja tunaishi kizungu. Tunaelewa?
Nakubali.
Kwa sababu kuna mshindo nataka nipige huo mdogo, huo mshindo nikipiga tukifaulu. Oya, unapendeza, afu unakuja unaishi kizazi, unasaidia ndugu zako wote. Maisha mengine yanabadilika.
Alafu unajua nini blaza mkubwa? Nimekumbuka kitu familia yangu.
Umekumbuka nini?
Juzi kwenye harakati harakati zangu leo za kutembea tembea mtaani. Oya. Nimekutana na bebe hiyo familia yangu. Nakwambia tena unaguna tena. Nimekutana na bebe familia yangu hii. Yaani kuonana tu kwanza yenyewe. Akaanza kuninengulia nengulia, akaanza. Yaani nikabaki mwenyewe kwanza nashangaa, ngabidi tu kwamba niangalie. Sijakaa sawa, kanichapa namba. Hii sasa mbona kama vile nimedondoshewa mzigo mwanangu. Oya, yaani sijaongea sana na kusema kwamba nipige pige kelele za kutosha. Sijapiga kelele, kanichapa namba. Basi sawa, utanitafuta ile hata baadaye au kesho. Sema haina shida. Natulia zangu ndani le, simu moja kanicheki. Baby, mimi nimekupenda sana jinsi hivyo ulivyo. Hii, yaani nikasema, yani hata masaa manne matano hajafika malaita ile ushanipenda sana. Ngaza kwa dada deke. Nishachukua mzigo tayari kwa dada deke.
Hapana.
Oya, blaza mkubwa kwanza chombo. Yaani ninavyoongea hivyo sio kwamba labda mtoto mmoja tu ambaye eleweki. Yaani mtoto nikisema mtoto blaza mkubwa mwenyewe nikisema kwamba umuone. Oya, wewe mwenyewe ninavyokuja familia yangu lazima utoe mate. Oya, chombo. Mtoto fulani kwanza ni ile misi kama sio misi, kibonge sio kibonge nyuma ile.
Sio nije nimuone malonya lonya.
Oya, blaza, hivi kwanza wewe mazingira yako mimi ushakuona mimi.
Maana najua mimi nakwambiaje? Sio ananipa maelezo mengi, mwisho wa siku nakuja kuangalia chuma nakuta chuma malonya. Chuma inatakiwa isimame kama ilivyosimama Tifa. Umeona kama kwa Tifa fala, lakini nakwambia Tifa namba ile. Sasa na mtoto nikija kumuona mkali nini tunamkabidhi nini? Tunamkabidhi namba. Sasa sio kumpa namba kila mtu, namba sio rahisi kumkabidhi mtu ujue. Ile kodi ujue.
Blaza, yaani mimi pale naamini lazima utoe namba. Oya, blaza mkubwa, utakuja kumuona familia yangu, afu utakuja kusema kwamba mdogo wangu hapa kweli le umetulia.
Sasa sikia. Huyu mtoto akifika magetoni, oya huruma yote unaiacha mlangoni. Akishaingia ndani tu unakinda alafu unafanyaje?
Naponda.
Unakinda alafu unaponda.
Sio, ushanielewa? Yaani hakikisha kwamba mazingira yake mwenyewe anakuja anakubali kwamba hapa kweli nimeingia kwa muuni. Sio anaingia kwa muuni, anakuja kama ameingia kwa bitozi, bisho, mtoto fulani wa mama. Wewe hakikisha kwamba unafanya kila kitu mdogo wangu. Ila tu usije ukapotea njia. Njia ni moja, ila pita hiyo njia alafu. Yaani pita alafu sana ili mwisho wa siku mwenyewe akubali kwamba kweli nimekutana na namba ambayo sio namba ya kawaida. Ushanielewa? Yaani hawasahau majinga jinga wote waliokutana nao kwenye maisha yake. Nataka nikuhakikishie kwamba fanya kweli mdogo wangu.
Blaza mkubwa, yule akishafika mtaani, kwanza nakupigia simu kwanza uongee naye.
Au si?
Ehe, afu kishatoka hapo ni vikombe tu.
Mimi sikupingi mdogo wangu.
Humu. Oa, nikishakula pepe zangu nyingi za kutosha, fikiri mimi nitaangalia sura tena hapo. Ni vikombe yani. Mimi sicheki na kima.
Ah, tucheki na yoyote.
Hatucheki na yoyote.
Na ulinda wangu moyo. Oa, unapiga kila kitu. Yaani usicheke na yoyote akija mtoto magetoni.
Oya, hicho kisonge yenyewe kinaingia kwenye steam muda fulani ukishakula kushi. Anoma sana. Ah.
Shunu. Kiukweli mimi mwenzako kichwa kinaniuma. Na kitu kinachofanya kichwa kinauma kutokana na mazingira yako unapoishi. Unajua manyanyaso unaona kama amezidi sasa. Alafu ukija kuangalia mi mchumbako hapa chumba ninacho kizuri ambacho unaweza ukafanya mambo yako kwa kurelax kabisa.
Hapana. Wewe unajua kabisa mimi biashara zangu nazozifanya. Eh? Mimi kichwa muda wote natakiwa niwe nacho. Kiingie, kitoke, sina muda kufunga biashara, sina muda kufungua biashara. Haya, usiku mtu amekuja usiku anataka nilale naye mpaka asubuhi. Inakuwaje kuhusu wewe?
Shunu bwana. Hayo maswala wewe achana nayo. Wewe usijali. Mimi nitachokifanya, utahamia hapa na mimi hapo nje nitaandika bango kubwa sana kwamba barafu za watu wazima zipo ndani. Umeona? Na kwenye upande wa bei, sasa hivi mpenzi wangu utatumika kwa 3,000. Utatumika kwa 5,000. Kwa sababu utakuwa umepanda bei. Umeona? Na kitu kingine, mpenzi wangu, kule unatumia gharama nyingi. Gharama uitoe umlipe yule dada hela yake. Gharama utoe unitunze kobelo. Bado mahitaji yako. Huoni kama tunamaliza hela nyingi sana? Alafu hivyo unajua utapata wateja wengi sana ukihamia hapa, kwa sababu mtaa huu kuna wanaume ambao hawana wanawake wengi. Kwa hiyo biashara kwetu itatuendea vizuri kabisa, balaa mno. Watafurahi kwamba chuma nyeupe anavyopenda weupe sasa. Utaenda vizuri sana, usijali.
Kama umeamua kufanya hivyo, mimi nimefurahi sana mpenzi wangu. Na kwa kuwa nimemwomba kiongozi pesa, ile pesa ambayo nimemwomba tutalipa madeni na nyingine tutanunua vitu mundani. Maana ile geti linaonekana kama la kisela.
Hiko ndio kitu ninachokupenda Shunu wangu. Yaani hela inayopatikana sasa hivi ni mwendo ambazo tujaze tu vitu mundani. Wateja mimi hata kama atakuja mteja sana ni usiku, mimi nitaamka nitakuwepo nje, nitaenda hata kwa marafiki zangu huko, mradi nikuache, mradi biashara yetu iende vizuri. Kinatuweka mjini mpenzi wangu. Uteseke ukiwa na mimi nipo na chumba kipo. Kile mimi nakiita sio chumba. Kile dada anajishaua tu bure. Mbavu za mbwa kile.
Eliza, nataka nikuulize swali moja. Na mimi nataka unijibu swali hili moja nitakalo kuuliza. Please. Narudia tena please. Kwa sababu ukinidanganya Eliza. Eliza ukinidanganya, Eliza ukinidanganya Eliza, hatutaelewana.
Mbona sikuelewi?
Naomba uniambie, hiyo mimba Ni ya nani?
Alan, ni swali gani tunaulizana? Yaani mimba umeelea toka naibeba hadi nakuwa nafikia hatua ya naelekea kujifungua sasa hivi. Unauliza swali gani hilo Alani? Mbona sikuelewi, umechizika? Alani please. Sipendi matani. Yaani sipendi. Unajua kabisa kwamba hali yangu sasa hivi mimi ni ya pressure. Yaani hebu badilisha mada Alani. Usitoke kazini ukaja ni low surprise mke kwa sababu ya matani ambayo hayana vichwa wala miguu. Badilisha mada Alani. Unajua nitachukia, unanielewa vizuri. Nitachukia.
Ah! Nakuuliza tena. Hii mimba ni ya nani?
Alani, uko serious? Unaniuliza leo mimba ya nani? Mimba ya kwako Alani. Haya, nitafutie baba yake. Haya, nitafutie mwenye mimba niletee. Alani, niko naye kila siku hapa. Mimba yako babangu. Baby, hebu kuwa serious. Kwani uko serious na hili swali?
Vipi kuhusiana na dada yako?
Dadangu yule achana naye, hawezi kujua chochote. Vipi? Alafu unajua kuwa ile mimba nayo dadangu sio kwako?
What? Ninatoka naenda kufanya uchunguzi wangu. Na unanijua?
Kwani
Unanijua vizuri Eliza. Nitakapogundua ya kwamba hii mimba sio ya kwangu, wewe na hiko kiumbe kilichoko ndani ya tumbo lako.
Yaani Alani, hapana. Hapa kuna jambo linaendelea. Kutoka kuna kitu kinaendelea. Alani amejua wapi haya mambo? Nani kamwambia kwa mimba sio ya kwake? Honi. Hapa nikicheza haitaki nilie. Hapa nikicheza nitaisha, nitaumbuka. Hataki Alani ajue kwa mimba sio ya kwake. Hii mimba ni yake, atajua ni yake, na ataisha akiwa anajua ni yake. Alani.
Mwizi wa kamata huyo! Huyo huyo. Huyo mwizi huyo kamata.
Baisa umenichezea, mama kafa kwa mateso, pesa yangu umekula, nitaweka kisasi cha.